Asifiwe kanisa la Mungu. Kwa majina naitwa Asifiwe Jonathan Mikael, natokea kanisa la Mlima wa Majibu. Ni siku njema ambayo Mungu ameibariki kukutana mahali hapa. Nimekuja kuwaletea habari njema wakubwa kwa wadogo. Natokea kanisa la Mlima wa Majibu, Kahama, Tanzania. Twende kujifunza somo hili. Amen. Tutakwenda kujifunza somo linasema kumtumaini Mungu katika maisha yako yote. Msomaji, unaweza ukanisomea kitabu cha Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza hadi wa pili. Amen, karibu.
Amina. Nitasoma kwa msaada wa Bwana Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Amen. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ehe.
Mstari wa pili, katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza.
Ndiyo. Amen. Amen.
Mstari wa tatu.
Unaweza kaishia hata hapo.
Amina.
Limesema neno la Mungu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Amen. Haleluya. Ina maana tunapopitia kwenye maisha magumu, tunajua Bwana ni mchungaji wetu. Tunapopitia katika maisha ambayo ni ya kimajaribu, tunajua Mungu ndiye mtetezi wetu. Unatakiwa umtegemee Mungu hata kama ni kwenye mabonde unapita. Pengine umeuguza mgonjwa miaka mitatu minne hajapona. Endelea kumtumaini Mungu, endelea kumtumaini yeye, kwa sababu yeye ndiye mchungaji wako, maana hakuna aliye kama yeye. Unapokata tamaa, unamrudisha Kristo nyuma au unarudisha imani yako nyuma. Unatakiwa usonge mbele, kwa kuwa wewe ni msafiri, uende mbele. Vikwazo unavyokutana navyo vipite, pambana, kwa kuwa wewe Mungu amekuteua uendelee na safari. Sikiliza nikwambie, asubuhi ya leo au mchana wa leo, ninakuletea hii habari upate kuelewa kuwa Mungu ni nani kwako, kuwa Bwana ni nani kwako. Mungu yeye yu pamoja nawe, hata kama ukikata tamaa, yeye atakuinua tena. Usichoke kwa vita vilivyoko mbele yako. Pengine adui wamekuwinda, wanataka wakuangamize, lakini wewe mtumaini huyu Mungu aliyeko mbinguni. Haleluya. Mhubiri, msomaji, naomba uendelee kunisomea mstari wa tatu tupate kuelewa zaidi nini kinachoendelea kufuata, ni kueleweshe hapo.
Mstari wa tatu, neno la Mungu linasema, unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Inasemaje? Amen. Amen.
Mstari wa nne, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Amen.
Amina.
Amen. Haleluya. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Amen. Bwana yu pamoja nami. Haleluya. Yeye ni Mungu wa rehema, yeye hashindwi na kitu, kwa kuwa yeye aliziumba mbingu na nchi, akakuweka wewe mwanadamu. Sikiliza mchana wa leo, wewe unayoniangalia katika mitandao mbalimbali, endelea kuamini, endelea kuamini kuwa Mungu ni mtetezi wako, kuwa Mungu wetu yu hai, yeye hachelewi wala hawahi, yupo nyakati zote, mchana wote na asubuhi hata jioni. Haleluya! Endelea kusonga mbele na imani yako, kwa kuwa yeye yu nasi. Na imani utakuwa umebarikiwa na somo hilo, kwa kuwa wewe umenisikiliza na kuelewa. Nikutakie mchana mwema katika jina la Yesu Kristo, na ubarikiwe. Amen.